Sababu wanaamini demokrasia ni nyenzo ya kuweza kujenga uchumi unaowanufaisha wananchi walio wengi. Walikuwa wanadai uchaguzi ulio huru na wa haki, wakaishia kupigwa risasi. Kuna wengine mwaka 2025 walidai kwamba bila kuwa na mfumo wa demokrasia hapata kuwa na uchaguzi. Sisi wengine tukasema hapana, tujaribu tuweze kuona hali ilivyo. Tukaingia katika uchaguzi. Watu wamefanya kampeni nzuri. Dar es Salaam nimeziona baadhi ya kampeni, Temeke, Mbagala, nimeona kata ya Ndugumbi. Ukawa na matumaini, piga ua kwa taarifa tulizozipata na kampeni tulizokuwa tunafanya, alau majimbo 15 tungeweza kufanikisha. Kumbe Mama Samia ana lengo la kututhibitishia kwamba CUF ni chama kidogo. Na unathibitishaje CUF ni chama kidogo? Uhakikishe kwamba hawapati hata kiti kimoja. Basi hata Mbagala ambako mgombea wa CCM, CCM wenyewe wanamkataa. Kwa hiyo tumeshughulikiwa vilivyo. Sasa ndugu zangu, ni tuweze kuelewa waliotushughulikia ni CCM na mfumo wake, usalama, tume, ndio wametushughulikia. Tusiingie katika mitafaruku ya imani zetu za kidini. Tusiingie katika mitafaruku za imani za kidini, wanatumia kutugawanya. Sasa sisi ndio tuko tunaambiwa chama cha Waislamu. Sasa kama serikali inapendelea Waislamu, chama cha Waislamu kinapata sufuri, ni chama kinapendelea Waislamu hicho. Ndugu zanguni, tusidanganywe. Mimi nakumbuka mwaka 2021, nadhani ulikuwa mwezi wa Juni kama tarehe 22. Ukienda kwenye blogu za Michuzi utaona hili. Mama Samia ameenda Kurasini kukutana na baraza la maaskofu wa Katoliki, na ilikuwa siku ya Ijumaa. Mimi nimelionaje hili? Nilikuwa najiandaa kwenda Ijumaa kusali, nachukua kanzu yangu pale nyumbani, niliwapa vijana kunyoosha, naona vijana wanatazama television saa 7 kasorobo, namuona Mama Samia yuko kwenye baraza la maaskofu Kurasini. Tazameni kwenye kumbukumbu kwenye Michuzi blog mtaiona. Sasa leo kuna vita gani hapa? Hebu nielezeni. Siku ya Ijumaa yuko kwenye baraza la maaskofu Teki Kurasini, sasa kwenda kusali.
Sasa ndugu zangu, ukinieleza hili ni swala la dini, sikuelewi. Mashehe mnisamehe katika hili, mimi sikuelewi kabisa. Na tusilikubali kugawanyika. Tunahitaji salama yetu imo katika mfumo unaotenda haki. Kura zinahesabiwa kama zilivyopigwa. Hilo ndilo tunalolihitaji. Tusikubali kugawanywa. Sisi Zanzibar safari hii hata kupata mgombea wa urais hatukuwa naye. Mara ya kwanza hatuna hata mbunge mmoja ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa watu tuliofanya maandamano na kuhamasisha maandamano baada ya dhulma ya uchaguzi wa mwaka 2000. Katibu mkuu wetu wakati ule Maalim Seif, Mungu amrehemu, alikuwa amekwenda kudai masuala haya na kuijulisha jumuiya ya kimataifa. Marehemu Abubakar Bakari pia alikuwa katika safari hiyo pamoja na Ismail Jussa. Mimi nilikuwa hapa. Tumehamasisha kwamba lazima tufanye maandamano. Nikaenda Zanzibar kuwahamasisha viongozi wenzangu kwamba sisi bara huku tumeshajipanga na nyie mjipange. Nimekamatwa tarehe 25 Januari. Hii ikawa kama inachochea zaidi watu wajitokeze kwenye maandamano. Tulijitokeza kwenye maandamano bara na Zanzibar. Sisi ni chama ambacho kinasimamia umoja wa kitaifa wa Tanzania, ni Watanganyika na Wazanzibari wote ni Watanzania, waweze kuwa na haki sawa katika kila eneo wanakoishi. Kwa hiyo chama chetu cha CUF tusikubali, tusikubali, tusikubali kugawanywa kwa Uzanzibari na Utanganyika.